Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana tena ndugu yangu mtazamaji, twende pamoja katika kipindi chako cha Kabla Hujalala ili tuweze kuangalia yale ambayo ni mazuri kwetu sisi duniani na akhera. Mwanadamu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kama ambavyo anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na udongo, kama pia Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim anavyotuelezea kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na dongo. Udongo huu umechukuliwa katika sehemu mbalimbali kama ambavyo zinavyosimuliwa. Kuna udongo wa kichuguu, kuna mchanga, kuna udongo mweusi, kuna udongo mwekundu, kuna udongo almuhimu wa kila aina. Kuna udongo ule unaoteleza, kuna udongo usioteleza, kuna tifutifu. Zote haya ni aina za udongo ambazo zilichukuliwa zikaumbiwa sisi wanadamu katika maumbile yetu ya kwanza. Haya ni maumbile. Pana hekima kubwa sana ya kuumba huu udongo. Kwa mwenye kufikiria ataona ni jambo tu aliumbwa nalo Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, limekwisha. Kwa maana khulika Adam min turab, Adam ameumbwa kutokana na udongo. Au mwanadamu khuliqa al-insan min hamain masnun, ameumbwa kutokana na dongo lenye kutoa sauti. Kwa hiyo ikiwa ni dongo, basi hakuna tena jambo jingine lolote. Hapana, pana hekima kubwa sana. Kwanza, kuna muunganiko mkubwa kati ya mwanadamu na maisha yake katika udongo. Hata pale ambapo wana wa Adam, miongoni mwa wana wa Adam ambao ni Banu Israil, walipookolewa na Mwenyezi Mungu kutoka Masr, kutoka katika makucha ya Farao kwenda katika nchi nyinginezo, Mwenyezi Mungu aliwaruzuku manna na salwa. Manna na salwa zilikuwa ni asali za miti na ndege ambao walikuwa wakitoka juu wakianguka chini na ni wepesi kukamatwa. Angalia, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, na kila anavyokuwa karibu na udongo ndio ambavyo anartah, anaburudika na kupumzika zaidi. Walifikia wakati wakamwambia Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, sisi la nasbir ala taami wahid, hatuwezi kusubiria juu ya chakula kimoja. Fad'u rabbak, muombe huyo Mungu wako atushushie sisi min bakhliha wa qithaiha wa fumiha wa hadasiha wa basaliha, atushushie vyakula vinginevyo, vitunguu, thaumu, atushushie makomamanga na vitu vinginevyo vingi, atushushie hadas, dengu na vitu vinginevyo. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, mnataka mbadilishe kilichokuwa kizuri kwa kukileta kilichokuwa kibaya. Lakini kikubwa kilichokuja baada ya hapo ni kwamba watu walitakiwa sasa watulizane katika ardhi. Nendeni katika ardhi mlime, mkishalima mtapata. Hivi mkishapata ndio yale ya mahusiano makubwa kati ya mwanadamu na udongo wake alioumbiwa. Hili ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kila mwanadamu anavyoshuka karibu ya udongo, kila anavyonufaika zaidi. Kuna wale wanasayansi ambao wanazungumzia kwamba tuwe tuna tabia wakati nyingine kutembea bea, yani bila ya viatu, kwa sababu ya kutaka zile panel ama vile kiganja au kile mguu nyayo kugusa chini ya ardhi ili kupata rutuba na urutubisho mkubwa, kwa kuwa asili yetu sisi ni madongo. Hiyo nalo sijui uhalali wake, sijui ukweli wake. Lakini chengine cha ajabu, tabia za udongo zinapishana. Katika ardhi kuna udongo ambazo mutajawira ziko karibu. Kipande hiki kina tabia ya udongo wa mfinyanzi wa kuteleza, lakini ukipiga hatua moja unakutana na mchanga ambao kitabia uasili wake ni vitu viwili tofauti. Ukienda katika bara la Arabu limekithiri kwa jangwa na miamba mbalimbali, lakini ukirudi katika bara Afrika na maeneo mengine ya Ulaya, utaenda kukuta kwamba ni udongo uliosheheni rutuba ya hali ya juu ambayo ukidondosha tu punje ya hindi itaota bila hata ya kuipalilia. Hivi ni visehemu vya udongo na vifungamanishaji na wanadamu. Udongo huu wa mfinyanzi una tabia ya kuwa ni udongo mgumu ambao daima ni mgumu kuweza kupokea maji kutoka juu na kuingia mpaka ukalainika. Lakini maji haya yanapoingia katika udongo huu hayatoki, yanahifadhiwa kwa muda mrefu. Huu nao ni aina ya udongo. Kuna udongo wa mchanga, mvua ikinyesha tu tayari umeshapokea na ushalainika, lakini huu hauweki maji kwa muda mrefu, yanapotea. Ndivyo walivyo wanadamu, tabia zao. Tabia za wanadamu ni kama vile udongo. Kila mmoja ana tabia yake ambayo kwayo ndio kile kidongo kilichochukuliwa kikachanganywa, kama wanavyosema walimwengu. Kujua asnaf au aina za udongo ndio kujua aina za watu. Kuna udongo mwingine ukiukanyaga utadondoka, unateleza ukiingia maji. Hali kadhalika ndivyo watu walivyo. Mtu wa dizaini hii, kitu kidogo tu mkikosana, kwa kuwa ndio maji yameingia, daima hakuweki tena katika moyo wake, daima hakuthamini mtu huyu. Utateleza tu kwa maneno makali utakaokutana kupitia kwa mtu huyu, kwa sababu tabia ya kidongo alichoumbiwa ni kidongo kisichokubali mtu kutembea wakati kimenyeshewa mvua. Lakini kuna yule ambaye ukimwambia neno ameshaathirika, time hiyo limeshapita na hana tena shughuli nao. Utaenda kuta huyu ni tabia ya udongo wa tifutifu au udongo wa kwenye sehemu ambayo unakunywa maji kwa haraka. Ukishajua tabia za watu, jua namna ya kuishi nao. Kwenye sehemu ya udongo wa mfinyanzi, panda mazao yanayoota katika sehemu ile. Kwenye sehemu ya tifutifu, nenda kapande matikiti maji au watermelons au bitikh kama wanavyoliita katika lugha nyinginezo za kigeni. Panda sehemu hii, yataota. Kwenye sehemu ya mchanga kapande karanga, kwa sababu ndio sehemu ambayo zitaota kwa vizuri zaidi. Hali kadhalika unapoongea na mtu, jua ni aina gani ya kidongo alichokuwa nacho. Kuna watu kila unalowafanyia hali vizuri kwao, hata umtendee wema wa kiasi gani, daima atakulipa maovu. Huyu ni kama udongo wa mfinyanzi, kila utakachokifanya atakutelezesha tu, huna sababu ya kuendelea kumchukia. Taamaliana naye wakati mvua imeshuka, jizuie au tembea kwa tahadhari, kwa maana kwamba anapopata maudhi mtu wa design hii, unapozungumza naye kuwa makini. Kuna udongo ambao unaotesha miba ya migunga au kwa lugha nyingineyo mchungururu na vitu vinginevyo vingi katika miba ndefu zinazokuwa ni kali. Unapotembea katika eneo hili kuwa makini, unaweza sasa hivi ukapoteza mguu wako kwa kuchomwa na miba. Pia ni aina ya watu wa design kama hii. Angalia zama zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Fathu Makka, wakati nafanyiwa kombozi la Makka, mmoja katika masahaba yasemekana ni Umar, yasemekana ni Abu Bakar, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, tunaingia katika mji wa Makka, lakini jua Abu Sufiani ni mtu anapenda sifa, ni mtu anapenda kujazwa upepo akajiona kuwa yeye ni yeye. Sasa hebu tafuta kitu katika mansabu umpe Abu Sufiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza kwamba tumeingia ahla Makka leo kuja kuifanyia kombozi la Makka. Atakayeingia nyumba ya Abu Sufiani amesalimika, atakayeingia msikitini amesalimika. Abu Sufiani anajaa kichwa, anajiona kuwa kumbe na mimi pia huyu bwana ananithamini, radhiallahu ta'ala anhu, kuonesha kwamba Mtume aliweza kujua udongo huu una design gani, ni ule unaomwagiwa maji ukavimba ghafla ukauona umefutuka. Kwa hiyo huu nikitumia njia ya kumsifia na sifa kumpatia, hapa nitaweza kuweza kumudu Abu Sufyan. Ndugu yangu, haya nayasema kwa kuwa tuna mahusiano mengi sana. Inaweza kuwa uko kazini, bosi wako ana mchezo, anataka asifiwe hata kitu ambacho wala hakukifanya hakina thamani yoyote. Msifie ili hali tu usitoke kwa zungumza uongo. Kuna bosi mwingine ni bosi wa kupenda yani kuficha mambo yake, usipende kuyafuatilia mambo yake, utakosana naye. Huyu ni aina ya udongo wa design yake, kuwa makini sana kutaamaliana nao. Hata tunaporudi majumbani, wallahi kuna mwanamke mwingine anapokupikia chakula siku ya kwanza Hata kama chumvi imezidi, mke wangu chakula kitamu kinapendeza, anapata kichwa, kesho atazidisha mapishi. Lakini wallahi kila anapokuwekea alafu anakuuliza mume wangu chakula kitamu, ah, kwani wewe mwenyewe kukionja? Tayari unamvunja nguvu, anajisikia da, yani mbona hanisifii? Kwani wewe mwenyewe kukionja? Mimi sijui kama ni kitamu, sijui kama si kitamu, sijui. Yani unamuonyesha hivi. Au mwanamke amejipara vizuri, amejirembua kwa ajili ya mumewe, unafika wala huna shughuli naye, rangi alizojipaka midomo amekuwa kama kware, kwanja aliyojitia wala huna shughuli, mpaka anakwambia mume wangu, unaona nimependeza kwa rangi hii. Kwani wewe mwenyewe jioni bwana kama umependeza upe. Sasa hii ina maana unamvunja moyo. Tuwe na tabia ya kusomana ni aina gani ya vidongo tulivyoumbiwa. Tukitambuana katika hali zetu hizi itakuwa ni mepesi. Lakini wewe mwanamke, dadangu unanifuatilia, mamangu, jua tabia ya mumeo aliyokuwa nayo. Kuna waume wengine wanapofika nyumbani daima anataka apewe nafasi ya hali ya juu, akifika ataanza kugomba gomba. Kwa hiyo jua huyu ni mtu wa design gani, mpe nafasi yake. Kuna wanaume wengine wanapokuwa nyumbani hataki hata jirani ajue kuwa yeye yupo, ni mtu msiri mno, mtu hataki kujulikana habari zake. Acha kumuuliza uliza kila wakati, mtakosana, kwa sababu hapendi kuulizwa. Mwingine hata pesa ya matumizi, enda chooni kwanza. Leo hapa nyumbani hatuna mkate, ansubiri basi nakuja. Anaingia chooni kwenda kutoa wallet chooni, ndio ahesabu zile pesa kuweza kukupatia. Hii nayo pia ni aina, usipate shida. Kuna mwingine ataka kugombeshe nje, yani katoka ndani mmesemeshana, alafu akuita huku nje ili aje akugombeshe nje, adhihirishe kuwa yeye ndio father house au baba wa ile nyumba. Hii nayo ni aina. Tukijuana kwa tabia zetu, tuvumiliane kwa madhaifu yetu. Tukijuana kwa tabia zetu, tuvumiliane kwa madhaifu yetu. Aso hili ana lile, mengi twastiriana. Ukishanijua madhaifu yangu, nitajawaz, nisamehe bure, nishuke, nihurumie kwa lile dhaifu langu nilokuwa nalo. Wallahi, ukinihurumia na wewe pia kuna mtu atakuhurumia kwa madhaifu yako. Madhaifu yetu tukianza kuyaweka wazi, daima tuweze kuishi vizuri. Leo utanisema mimi nina tabia ya kufokea watu mbele, lakini kesho na wewe tabia yako ni mchoyo. Hata mgeni anapofika nyumbani kwako hutaki hata maji ya kunywa kumkaribisha. Wanisema na mimi la kusema la kufoka, nami nikikusema la uchoyo, siku zote tutakoseana na tutafikia hatutotambuana. Tambua tabia za udongo, utatambua tabia za binadamu. Nisamehe, nistiri kwa mapungufu yangu, nami nitakusamehe na kukusitiri kwa mapungufu yako. Sina la ziada na kutakia usiku mwema. Lala unono.